The only thing na survive with everything is God. God is everything to me. And chochote kinachotokea, I put first God. Kwa hiyo kinakuwa rahisi sana kukipokea na kuachana nacho. Ni Mungu tu. Yeah.
Asante sana. Maswali ni mengi, maswali mazuri. Nahitaji mtu atauliza kwa Kirundi kabisa. Ndifuza ubaza mu Kirundi. Si tunahitaji kumsikia Kajala akiongea Kirundi? Akiongea Kirundi. Vite Kajala. Kajala Kirundi hicho. Kabisa. Wengine mama? Karibu sana.
Good evening. Hello, everybody. It's a pleasure meeting a Tanzanian star. I have a few questions, though. I'd like to know what made you become an actor. What are your favorite actors, the ones who inspired you? I won't forget to ask you, what is your relationship with Mr. Champagne? In case you answer he's just a friend, what do you value? What are the values that you find in him that makes him stand out of the industry of influencers? And thank you very much, and you're most welcome in Burundi.
I have so many actresses. I think Nigerian, there's Genevieve Nnaji, Ini Edo, Omotola. Yeah, that's I love them. And about Mr. Champagne, he's a nice person. First, I was just watching on Instagram, like someone, you understand? But the post continued, so I started following him, and I have to know him better, to know what he's doing and what he is saying about him loving me. And we become friends. I really appreciate him. I think Burundi, all Burundis now know me because of him. Yes.
How would you rate him as an influencer? Okay, in East Africa. How would you rate him as an influencer in East Africa?
Champagne, can you stand up?
Alisema anglais, sisikia anglais. Alisema muni speak Kiswahili.
More influencer bo muri Africa, East Africa. How is he performing?
He's doing a very good job. I like what he's doing, and I'm proud to be his friend.
He's better than Tanzanian influencers.
Yeah. Yes, he is.
I expect that he's going to do some special tonight.
Yeah.
Mr. Champagne, are you going to do something special tonight?
Ah, okay.
Yes, mambo yanapamba moto.
Yeah.
Ibintu byaryoshe, mambo yamekuwa mazuri, eh?
Okay.
Mr. Champagne.
Ah, okay. How are you? How are you? How are you? Unataka niongee English au Kiswahili? I will speak from English. I like English. Okay, leo mtaenjoy sana.
Asante sana Champagne, tunaendelea kabisa. Tunaendelea na mambo mazuri. Champagne anapendwa, watu wote wanampenda, kina mama wamekuja hapa wanampenda sana. Champagne anatufurahisha nchi yetu ya Burundi. Ni Citizen Corner Event, wameandaa kitu hiki kizuri. Bado tunaendelea kabisa. Tuna swali la mwisho limoja. Tuna swali la mwisho limoja. Watu ni wengi wanahitaji kuuliza maswali. Mbona mpo wengi? Mama mmoja atakayeuliza swali kwa Kirundi ni nani? Kwa Kirundi. Sawa sawa, naomba upatie mic yule mama.
Yule pale mama patie.
Ikibazo nshaka kukubaza kandi utwishure utatubesha. Nshaka kukubaza ko Paula yarongowe by'ukuri canke muriko muratubesha?
Najibu Kiswahili.
Kirundi.
Naomba mmoja mtafsiri kwa Kiswahili basi.
Lakini najibu kwa Kiswahili, sio?
Okay.
I think Paula bado mdogo sana. Tulikuwa tunafanya tangazo and tumefanikiwa, I think. Yeah. Watu wanadhani kama Paula she's too young. Yeah.
Asante.
Asante sana kabisa, tunashukuru sana. Amejibu vizuri. Asante sana. Yes.
Naomba kuongea kitu kimoja kabla sijakaa, kwa sababu leo ni siku ya wanawake duniani na mimi niko hapa Burundi kuwasapoti wanawake wenzangu.
Karibu.
Nilikuwa naomba waandike watu ambao wana business zao, wamama kama 10, mimi niwapostie matangazo yao Instagram for free. Yeah, kusaidia ambao wanafanya biashara.
Asante sana. Makofi kabisa kwa mama wetu wako hapa. Makofi. Asante sana. Asante sana. Kuna swali la mwisho Kajala, samahani. Baza Mobile. Wamepandisha mkono sana.
Mulisikia, eske mulisikia vizuri? Kajala iko na 6 millions de followers ku Instagram.
Mr. Champagne huyo.
Yaani akikuposti banakuona dunia mzima. Na takatala.
Aha.
Sasa anawaambia anataka wapatia ile wanaita Mfransa wanasema ni bonus. Ba mama benye balikuya, sawa, kama uko na business yako watakupostia kwa bure. Maana business kama unashama nguo, batu yote wataiona. Nani atakatala?
Hakuna.
Oui.
Asante sana, tunashukuru sana kabisa. Ya, kuna mtu mmoja kutoka Baza Mobile anahitaji aongee kidogo, atuambie machache kuhusiana na yeye, kisha aende na swali kwa Kajala. Ni ule muda muafaka wa wakina mama wote ambao wako hapa kuweza kupata chakula, tuweze kupata chakula, alafu tutakapokuwa tunapata chakula, wengine wasanii wanatuburudisha. Ndio kitu ambacho tunahitaji kufanya kwa sasa. Tunaomba tumsimamishe tena tafadhali Mr. Champagne na Kajala na wenzake waweze kusogea pale kwenye meza kuu ambao wameandaliwa kwa siku hii ya leo kuja kushirikiana na sisi, kuchangia na sisi. Karibu sana Mr. Champagne. Tunaweza tunaenda na Mr. Champagne. Yes, tuweze kusogea pale. Yeah. Asante sana. Swe na swe huyo. Swe na swe, wiwi anapendwa sana katika nchi hii ya Burundi. Tunaendelea kukaribisha Kajala Masanja katika nchi yetu ya Burundi kwa mara nyingine. Tunaelekea katika ule upande wa kule, upande wa chini tunaweza kupata. Yes. Moja, mbili. Yes. Hao wapo, mambo mazuri sana. Kajala nafurahi sana katika tukio hii ya leo. Ni mambo mazuri. Citizen Corner Events. Tuko pamoja na CEO. Amefanya mambo makubwa sana. Ana jina ni kubwa sana CEO wetu. Mida nitamwambia anaitwa nani, atamwambia anaitwa nani. CEO wa Citizen Corner Events amefika katika uwanja huu, uwanja mzuri sana. DJ Alan, tunaomba mziki kidogo katika huyu wakati ambao wako wanaelekea kupata chakula. Mambo ni mazuri sana. Waandishi wa habari wengi wameshafika katika maeneo haya ili tuweze kuburudika nao.
Champagne.
Asante DJ Alan.
Boss, naomba narudi nyuma.
Yes, mambo ni mazuri sana. Tuko na wamanaja wengi, watu wa heshima zao wamefika, watu wa heshima zao wamefika. Kajala huyo anapita, amependeza sana. Kajala amefika, amependeza sana. Tuko na management, watu wengi sana hapa. Manager wa Champagne amefika hapa, tuko naye.
Kwa nini watu wanasema?
Mambo mazuri sana, ni muda wa kupata chakula wakina mama wote, tunacheza polepole tukipata chakula. Asante sana baba. Tuko na manager Kadu, salama sana mzee, manager wa Champagne.